Swali la mwisho.
Ndio.
Pi Network, kila mtu anaongelea hapa Tanzania Pi Network. Kwanza Pi Network nini kwa fupi sana?
Yeah. Actually, sijaifuatilia sana ila naona ni coin ambayo ina trend sana Tanzania. Na hata hivi karibuni, nahisi jana naona Twitter kwenye social media walikuwa wanasema wanaenda kuilaunch kwenye exchange.
Ehe, kwa sababu gani? Ilikuwa kwa muda mrefu unaingia kwenye simu una mine kwa kulogin.
Una mine, ndio.
Ehe, kwa kulogin. Kwa ina maana Watanzania wamependa kwa sababu hawajatoa hela yoyote.
Ndio.
Mara nyingi sana nimeona kwamba yani huwezi kulipwa kama we hujatoa uwekezaji wako. Yani nani atakupa kitu bure?
Kweli hakuna.
Ndio maana wasiwasi yangu, lakini vile vile Bitcoin mwanzo ilikuwa sawa na bure na sasa hivi imepanda.
Ndio. Imepanda.
Na mimi mwenyewe nimeona Pi Network ni nzuri kwa Watanzania kuingia kwenye dunia la cryptocurrencies.
Ndio.
Hata kama faida hamna, hawezi kula hasara. Kuna ubaya gani sasa wakichezea chezea kama hasara hamna?
Ndio.
Unaona? Yani sema Pi Network, shida ilikuwa kwamba yani haiuzwi na hainunuliwa, haina thamani. Wanasema baadaye baadaye tutaweka kwenye soko, tutaweka sokoni. Ila wewe umesikia nini?
Nimesikia kwamba kwenye mwezi huu tarehe 20 wanaweka sokoni.
Unaweka sokoni?
Tusubiri.
Labda wewe na mimi sisi wataalam wadau tumekosea, na Watanzania wenyewe ndio wamejua, wamepatia.
Itakuwa labda wamepatia. Yeah, tusubiri.
Kama zamani Bitcoin ilivyoanza watu walisema wewe unachimba nini nini wewe nyie wajinga tu, alafu ndio tumekuja labda sisi ndio wajinga, tunakubali, tunakiri kosa.
Wewe hamna kitu. Kweli. Kweli.
Pi Network basi labda ni vizuri sana hata kuelimisha watu.
Ndio.
Na kama unataka elimu zaidi, kama navyosema huyu jamaa yangu ni mtaalam, ananifundisha sana. Lakini yeye ushauri wake ni nini?
Kusoma, unaweza ukatufollow kwenye social media zote, tunatumia Bitcoin Safari TZ, na pia tumeanzisha programu yetu ya kuwafundisha watu ambayo tumepartner pamoja na elimu au mtaala wa Bitcoin El Salvador. Kwa hiyo tunatumia ile programu yao kufundishia Tanzania online.
Aha.
Yeah.
Mimi ushauri wangu, usiombe, usijaribu kutajirika haraka.
Ndio kweli.
Hakuna kitu kinachopatikana bila jasho. Na mimi nawashauri mbaki kwenye Bitcoin. Hizi sarafu nyingine nyingi sana ni tamaa.
Nita